Delineation yenye taarifa za uhakika ni kwenye ArcGIS ambapo utatumia tools mbalimbali ambazo zinakuwezesha kuweza kufanya delineation ya watershed. So hapa tunachukua information na tumeona labda hii ni catchment 1, catchment 2. Ile tulichukua ni catchment 1, utaona information zake ni hizo. Na labda na hichi hapo unaweza kusema labda ni catchment, unaweza kusema pia nacho kinalisha ili bwawa mvua zinaponyesha, labda kwa namna fulani kina feed hili bwawa. Utasema labda ni catchment 3, catchment 3, utaangalia information zake, utasema okay. So unaweza ukaona labda ufanye manual delineation kwamba mimi labda nimetembelea eneo langu nakuta hapa ndo mchanga unakuwa disposed hapa. Kwa hiyo najua kwamba hapa ndo discharge area yangu ya nini ya catchment inakuja ku discharge hapa kuingia kwenye bwawa. Kwa hiyo labda nataka nionyeshe, nitakuja labda niweke rangi yangu ya maybe ya blue. Alafu nakuja labda nafanya manual delineation kuanzia maji yanapoingia hadi yanapotoka, kujua catchment yangu ni ipi. Alafu nita save, okay. Alafu nitaendelea ku capture labda na hapa maji yanaingia hapa vile vile maji labda yanaingia, alafu vile vile maybe maji yanaingia hapo, na hivyo yani unafanya manual delineation ya catchment yako namna hiyo. Nasema labda maji yanaingia hapo, namna hiyo maji yanakuja labda yanakuja hivi namna hiyo, yanatoka huku yanakwenda namna hiyo. Hapa tunatazama tu topography ya eneo langu imekaaje, lakini information zenye uhakika kuhusu drainage ya hapa unaipata kwenye ArcGIS ukiwa unatumia spatial tool analysis kwa ajili ya kufanya hydrology kupata watershed. So hapa tunafanya manual delineation ya kuestimate catchment yetu kulingana na topography inavyoweza kuonekana. Naam, namna hiyo unapata general view kuelezea jinsi eneo linaweza likawa lime stratified na maji ya mvua na jinsi gani yanakwenda humo. Unaona namna hiyo, unafanya hivyo mpaka utavoona umesatisfy. Okay, umesatisfy. Maybe maji yanakuja humo kutokea kwenye hillshade yangu, au niseme divider au divide. Kwa tunafanya delineation manually namna hii, tunafanya manually Namna hiyo unaweza ukaona namna hiyo. Labda sasa nataka uindicate labda nini, kulebo hii ni nini, mtu akiona ajue utafanyaje, na unataka kutofautisha labda rangi nini, kama ni hii hapa, labda hii ni nini, tulisema ni barabara labda ya Bwawani, tulisema njia ya Bwawani. Tukidouble click hapa tupate labda tu right click, tu click, tu right click tupate information zake, labda tubadilishie rangi, tuweke rangi ya njano kwenye hii njia, na hii barabara pia tunaweza tukabadilisha. Tulisema ni SUA Road, tulisema barabara ya kuu ya SUA. Tukiclick, tuka right click, tunapata properties, tunakuja style na color, tuna change, labda tuweke hii rangi na tutapata namna hiyo, na thickness yake labda tuongeze, kwa sababu ni barabara kubwa kiasi, tuseme labda ina 3. Tukipiga utaiona imechange namna hiyo. Hivyo ndivyo unaweza uka capture information za study area yako. Baada ya kutumia GPS unatumia Google Earth na inakurahisishia kazi. Unachukua eneo kubwa kwa muda mfupi kama unavyoona hapa. Kiuhalisia ukienda kufanya kazi hapa kwa kuchukua kwa GPS, kazi sio ndogo, itakuchukua siku kadhaa, lakini kwa GPS unafanya ndani ya dakika chache ukitumia Google Earth. So jinsi gani unaweza kuzitumia information kwenye GIS kugenerate map? Unatakiwa uisave sasa ile folder uliotengeneza hapa as a KML folder. Tulisema ni hii hapa. Tuna right click, alafu tunaenda save as, tuna click save as my place iwe kwenye KML hii hapa, alafu utasema ni Bwawani. Labda mimi ni locate desktop ya kompyuta yangu ili niweze kuipata kirahisi. Nitasave hapo. Baada ya kusave hapo, nitafungua GIS yangu, alafu nitaenda kuidrag, nitaidrag hapo, nitaidrag hapo. Hii hapa imeandikwa Bwawani, naichukua naiachia hapa, itatokea dialog, itaniomba kuselect all, nita select off, nitapiga okay, alafu nita zoom, nitaona direct inapokuja kuapia. So hatua za kufuata zingine ni procedure za kwenye QGIS kugenerate map. Kwa mfano labda nataka uclassify hizi hapa area zako, hizi ni nini kulingana na majina ambazo ulikuwa unazipa. Una double click, kisha double click unapata properties dialog. Labda unataka kulabel kwa majina, una click, unahakikisha hapo kuko active kwenye label this layer with. Ukisha click unachagua column ya kulabel with ambayo ni majina, names. So unakuja unaweza uka change font hapa, ukatafuta font unayoitaka. Font zipo nyingi, utakao kuwa umependezwa nayo unachagua unaendelea na kazi yako na style yake, labda unataka uzibold au ziache normal, wewe mwenyewe utaamua. Labda mimi ni bold. Halafu utaangalia size ya font yako, zipo font nyingi hapa. Unavyo click hapa inapunguza, unavyo click hapa unaongeza, au unaweza uka type, labda nataka mimi iwe 12, type kwenye keyboard. So hapo naweza nikaangalia labda rangi ya font yangu iwe vipi, labda nataka iwe rangi hii, nita click okay, then nita apply, hapo nitaangalia mabadiliko yaliyotokea, nitaona hiyo hapo inaonekana rangi hiyo labda sijaridhika nayo, ninaibadilisha, narudi kuweka hii hapa, sema okay, nikiapply nitaona naweza nikafanya mabadiliko kulingana na mahitaji yangu, labda niweke labda hii hapa, namna hiyo. Lakini nahitaji haya maeneo yangu yawe na rangi tofauti tofauti. Hapo kwenye layer hapo ya bwawa na double click na kuja kwenye Style, alafu style nitakuta hapa kuna single symbol, nita click, nitachagua categorized badala ya single symbol ambayo inakuwepo as a default, na click categorized, na kuja column ya kufanya category zangu, na click hapa, natumia majina, yani nakuja hapa na classify, alafu naondoa kaka contamination layer, then nitaangalia rangi zipi kwenye ramani yangu zimeonekana kama zinafanana. Labda nikiapply nitaweza kuangalia ramani yangu. Kwa hii shamba hapo zimefanana migomba na mango tree hapo, shamba la miembe zimefanana. So naweza nika change ama nikaacha kulingana na mahitaji yangu. So for example, labda hapa barabara, labda hapa catchment tu labda imekuwa nyeupe, ni convert labda iwe ya rangi hii, alafu niki apply nitaona effect yake hapo, na nitaona namna hiyo. Labda nataka nibadilishe rangi ya labda ya migomba, double click vile vile, labda nitake kuweka rangi hapa, nita select, nitapiga okay. Nikipiga okay, nikimalizia na nitaona mabadiliko yangu. Labda nataka hii barabara niweke iwe nene kiasi tofauti na hii njia ndogo ya waenda kwa miguu. Nitakuja hapa kwenye hii barabara, nita double click, alafu nitaona hapa kwa eneo kwa barabara yangu imeonyeshwa kwa alama nyembamba. Nataka alama iwe ni nene, labda niweke size ya 1 badala ya 0.26 niweke 1. Nitaona hapa ita change. Labda nataka niweke relevant symbol yake, labda iliyoandikwa road. Nitaitafuta road hapo kuscroll na mouse yangu hapa, labda nitafute road hii hapa na double click, labda fill color iwe ni hiyo, alafu tapiga okay, tapiga okay, barabara yangu itakuwa ni hii hapa. Lakini barabara sijazi classify, ndio maana imefanana hii hapa. Nafanyaje? Ukiangalia hizi zimefanana, naenda kuziclassify zote ambazo linear features zimefanana, unene na kila kitu. Kwa nakwenda kuziclassify hapa, naziclassify kwa majina, na kuja hapa categorized, alafu natumia majina yake, alafu ninakuja hapa barabara naam ya barabara ya SUA ndio barabara kuu. Nikidouble click hapa kwenye rangi yake hapa, nitapata option ya kuibadilisha unene, labda niseme ni 0.75, na rangi yake labda na option yake labda niweke road hapo, piga okay, na kishapiga okay, utaweza kuona namna hiyo, namna hiyo. Na hizi naweza nikazibadilisha ziwe bwawa liwe la blue. Nita double click hapa kwenye polygon, ndipo bwawa liko stored hapo information zake, na kuja hapa naangalia bwawa na double click. Niki double click ninaweka rangi ambayo naitaka inayofanana na maji, au natafuta hapo imeandikwa water. Nikiclick hapo okay na apply. Ukiangalia hapo utaona ime change, tasema maybe this is okay. Labda hii njia nataka nibadilishe iwe na rangi nzuri tofauti na ilivyo sasa. Nakuja hapa kwenye linear bwawa lines,
Naomba mnifungulie mlango.
okay, then itakuja so then labda nataka uiclassify Hii hapa uone tofauti, una double click kwenye line hapa, kisha unakuja unatafuta jina lake imeandikwaje, tulisema ni njia ya bwawani. Tuna double click hapa, tunatafuta labda tutumie nini, tutumie labda rangi tofauti na hiyo, labda tuweke hii hapa, halafu labda tutumie dash dash na size yake, width yake labda iwe ni 0 point labda 4. Alafu tukipiga okay, tukiapply, tutaangalia kamekuwa kembamba sana, kwa tuongeze thickness, tuongeze thickness. Njia ya bwawani hapo, njia ya bwawani hapo imeonekana nyembamba sana, labda tuweke hii hapa. Tukisema okay, tukiapply utaona changes. Sawa, tasema nimeridhika nayo. Okay, habari nyingine ya kwenda labda kutoa hii map labda kwenye output, sasa ukaitumie sehemu husika, labda unakuja una click hapa kwenye project hapa, una click, unakuja new print composer, au unaweza ukashika kwenye keyboard yako Control P, utapata the same procedure. Kwa hiyo kuandika jina la ramani yako, labda tuseme kwamba bwawani, useme bwawa bwawa, alafu nita okay, itanifungulia map screen kwa ajili ya ku create map ambayo itakuwa ina tools mbalimbali hapa. Hii tool ya kwanza hapa tunaona inaitwa add new map. Nikiclick hapa nitakuja ku create map mpya hapa. So nikishika nikilocate cursor yangu hapa, alafu nikabinya left kwenye cursor yangu bila kuachia, nikamove nayo wakati nikiwa nimehold, nikifika hapa naachia, naangalia size ya coordinates zangu za kuja zifiti vizuri hapa, alafu naachia. Nikiachia map yangu itaappear namna hiyo. Ikisha appear namna hiyo, naona labda kuna sehemu ambayo imefichwa, nahitaji nione full. Nafanyaje? Nakuja kwenye scale hapa. Scale ikiwa kubwa, ramani inakuwa ndogo. Kwa hiyo hapa kama ilikuwa 3000, labda niweke 4000 nione kama itafiti. Alafu nita click somewhere pembeni, naona nazidi kuonekana, labda bado. Nataka labda niweke 5000, nita click 5000, nita click pembeni. Eneo langu nazidi kuonekana. Unaona, lakini scale inavyozidi kuwa ndogo, ramani ndivyo inavyozidi kuwa kubwa. Kwa mfano, nikiweka labda hapa 2000, utaona eneo langu, ramani yangu itakuwa kubwa, lakini itaficha features nyingi sana. Mimi nahitaji nione ramani yangu full, kwa nitaongeza scale ramani yangu ifiti hapa. Nitakuja hapa labda nitaweka 6,000. Namna hiyo eneo langu karibia lote limeonekana. Kwa hapa na create frame ya hii ramani yangu. Nakuja hapa, vitu vya msingi hapa ni hii item properties. Under item properties ndipo nitapata frame, grid na vitu vingine vyote navipata hapa. Kwa ikiwa active namna hii, hii mistari inaonekana iko active, mistari ya boundary hii iko active. Nikiklik pembeni hapa itakuwa haiko active. Kwa ili niweze kupata information za hii, lazima ni click hapa ndani ya map yangu, alafu nakuja na scroll down hapa, natafuta labda frame, na scroll down kwa kutumia mouse yangu, napata frame cha kwanza hapo. Nikishai activate inakuwa na alama kama hii. Nikifanya faint, maana nikiklik hapo inakuwa faint na inakuwa haiko active. Kwa na hii activate, alafu na scroll down, nakuja color, naweza nika change color au nikaacha kama ilivyo. Ndio sawa. Nikiclick OK ita change color, alafu nitaongeza thickness hapa ni default inakuwa ni 0.3, so naweza nikaweka labda hata 2.
Nikiweka 2 na unaweza ukaona kabisa imechange namna hiyo. Kama hauko comfortable na hii rangi, una click tu hapa, sio shida, una change maybe namna hiyo, utaona imechange. So unaweza ukaendelea na procedure ya kuweka grid. Utazipataje grid? Utakuja hapa, anakuambia show grid. Unatumia mouse yako vizuri kuscroll, unaweka pembeni hapo, unazungusha kigurudumu cha kati hapo, unaweza ukaipata vizuri. Unakuja una click hapo. Kwa sababu eneo lako hili ni dogo, unaangalia spacing distance ambayo itafit. Maybe nijaribishie kwa figure ya pili hapa baada ya decimal place, nione coordinates zangu kama zinakaa, labda niweke labda 7. Na kuja tena coordinates ya pili hapa labda 7 kwenye y, na hapa nakuja nitagundua kwamba kumbe hii hapa ziko apart kwa kiasi kikubwa sana. Kwa ili ziwe close, nitahitaji niende nyuma zaidi ya hapo ili niweze kuzipata. Kwa narudi labda viwango vitatu vya desimali nyuma hapa, nitasema labda hapa ndo kuna 7, alafu hapa kuna 7. Naona vitakuwa ni vingi sana, vitakuwa vingi sana. Kama niko satisfied navyo is okay, lakini kama nikitaka ni change, naweza nika change hapa, labda niweke ni 3 ili kiasi fulani. No, labda niweke hapa 0, 0, namna hiyo. So nitahitaji sasa kuzichange, labda hapa kwenye figa ya tatu labda ndo niweke 4, figa ya tatu hapo niweke 4, figa ya tatu hapo kwenye hata offset yake hivyo hivyo. Naona kama zinatosha is okay, kama zitoshi naongeza na napunguza value ya 4 iwe labda ni value ya iwe labda ni 2, alafu vile vile hapa ni 2, na test unaangalia ili ziweze kufiti vizuri, labda ni 2 na offset zake labda 2. Baada ya hapo utakuwa umemaliza, labda utahitaji sasa kuonyesha grids zako zipo kwenye format gani. Unakuja hapa unaitafuta draw coordinates. Unataka udraw coordinates zako, unaweka hapa kasa yako, unazungusha gurudumu la kasa kuscroll down au kuscroll up, then unakuja ku draw coordinates hapa, unapa click panakuwa active, utaziona hapa, lakini ziko very very small in font size, so unaweza ukachange font size na location pia. Kwa mfano hapa zinaonekana hapa tu at the top, kwa zingine ziko disabled, kwa unatakiwa uzifanye ziwe able. Kwa mfano hapa left ziko outside frame, lakini ziko disabled, so unatakiwa uzichange hapa. Unakuja unaangalia left, ziko outside frame lakini ziko disabled. Jinsi gani utazifanya ziwe active? Kama hapa left disabled, una click inside the frame, no, outside the frame. Unakuja bottom left, tuone hapa right outside the frame, horizontal, outside the frame ziko horizontal. Labda tuangalie spacing distance kutoka nani, space kutoka kwenye frame hapa, labda tuweke ni 2. Kuweka 2 utaziona jinsi zitakaponyooka kutoka kwenye hii, au weka 5 ili uone changes vizuri. 5 unaweza kuobserve hapa, lakini ukiwa na 2 kama hivi utaona ziko karibu hapa. Ukiwa na 1 utaona zimekusana kabisa, Na frame yako. Kwa labda ukiweka 4 kulingana na space yako iliyopo utaziona, lakini kulia na kushoto ziko disabled, tunaweza tukazi activate vile vile zikawa ziko vizuri. Hapa right outside frame, left outside frame, outside frame, lakini hazija display ipasavyo. Kuna changamoto gani? Maybe tuangalie format yake iko in decimal, unaweza kuona ni decimal, au tukuze kwanza font ili tuweze kuona font yake vizuri. Font size unaweza ukaikuza hapa, ukiclick hapa, labda unaweza ukaweka hata 12 hapa, ukabadilisha hata iwe bolded, na aina ya font type iko hapa, labda unaweza ukapata Times New Roman, ukaclick kisha ukapiga okay, utaziona coordinates zako. So utaziona namna hiyo. Sorry, utaziona namna hiyo. Outside disabled, why disabled? Inside, outside. Actually ni tatizo la mashine tu, lakini ukikuta hapa hazijapia. Oh, hatujachora hizi za left, hatujachora za left, kwa tutatakiwa tuziangalie kwa umakini. Naona hii mbili position yake na hii kwa zinaonekana ziko very far apart, so unaweza uka change ukaja hapa hapo, ukiweka hapo automatically utaziona vizuri hizo hapo. Na tukija kwenye label hapa, utaziona. Kuja right disabled, select outside frame, utaziona namna hiyo. So jinsi ya kwenda kugenerate map, unaweza ukawa umefikia hatua za mwisho. Kwa huwa inakuwaga na essential elements tano: kuna frame, kuna legend, kuna coordinates. Kwa mfano sasa tunakuwa na frame na coordinates zake. Kuja kuweka title tunatumia add new text au add new label. Una click, unakuja hapa, ukisha una hold kama ulivyoweka ile map, unakuja unaachia somewhere, alafu unaandika jina la ramani yako, labda unasema ramani ya bwawa. Unakuja kwa kesi ya font, unaweza uka bold kwa sababu ni title, unaweza ukaikuza kiasi chake, na alignment zake kama kawaida zina changamoto, ziko the same na kwenye web, unaziweka center, unaziweka middle, na ukiona hazijatosha unaweza ukai expand, expand inakaa vizuri. Halafu unaweza uka increment frame hapa, uka click tu frame ikakaa vizuri hapo.
Unaweza ukaihold hapo, ukaiplace sehemu ambapo unaona iko vizuri. Safi. Baada hapo unaweza ukachukua hii arrow direction ukaiweka vertical somewhere hapo, sorry, ukachukua arrow direction uka hold ukanyoka nayo ukanyosha, jitahidi kuinyosha mpaka somewhere unaona inatosha. Halafu nakuja una add a text ku indicate north direction, una add new label hapo, unaweka hapo, unaweka north direction, una type N kwenye keyboard yako, unakuja una deal na font zako, labda kwa sababu ni title nitaweka labda ni 36, alafu nita bold, alafu nitaweka center, iwe middle namna hiyo, alafu labda iwe na frame, kisha nitamaliza, labda niiweke center na huyu na target namna hiyo, itakuwa imekaa. Then nakuja kuweka legend hii hapa imeandikwa add new legend. Legend ni ufunguo, kwa nitaishaweka hapo, utaona legend yangu ni hii hapo. Nikiona information zingine hazina haja kuzidisplay hapa kwenye legend, naziomit. Naziomit vipi? Nakuja hapa labda naanza kwanza na name, naandika key baada ya legend, alafu naweka labda center. Utaona key center inaonekana namna hiyo hapo. Alafu nitakuja hapa nina lines, alafu nina polygons. Labda nataka niondoe baadhi ya lines na polygons ambazo ziko defined hapa na unnecessary kwa sababu tayari zimekuwa na label hapa, ninaziondoa labda kwa kudouble nafungua hapa, labda niondoe hizi ndogo ndogo, nashika shift yangu na ziselect ambazo sihitaji kuziona hapo, labda naziondoa hizi njia ndogo ndogo na click minus sign, itakuwa nimeziondoa, nabakiwa na moja tu hii hapa, mbona naona labda ni ya lazima kuindicate, na hapa nakuja na click plus sign ili niondoe baadhi ya vitu ambavyo sio vya lazima sana kuvionyesha hapo. Labda nikipress shift yangu nimeshashika hapo, alafu na scroll down na mouse yangu hapo, naondoa features ambazo sio za lazima. Nasema okay. So nitabakiwa na vitu vichache ambavyo ni vya lazima kuwepo. Labda hata hii hapa siwezi kuhitaji title, na click na yenyewe naenda hapa naiondoa, nabakiwa feature lazima kuonekana hapa, labda ibaki ni hii tu, au kama kuna vitu vingine kulingana na mahitaji yako nataka kuonyesha, unaweza kuonyesha. Baada ya hapo nitakuja kwenye frame yangu hiyo itaonekana yangu hii hapa. Labda nataka niweke scale, nakuja na click hapa, add a new scale bar. Scale bar yangu labda naiweka hapo, ukiselect tu na uclick, oh, natakiwa iwe active namna hii, afu naweza nikamove nayo sasa, naweza kumove nayo namna hiyo, takiwe na plus sign ya namna hii ya arrows kote kote, unaweza nikamove nayo labda mpaka hapo, lakini pia unaweza ukaona scale yako unaweza ukataka kuiona hata huku kwenye map. Unaweza ukaona scale yako ni hii hapa, unaweza ukaitype kule, kama unaweza ukaicopy control C, unaenda kuiweka kwenye map yako hapa, labda una add new text mahali hapa, una control V hii hapo, scale yako unaandika hapa scale yako ni hiyo hapo. Halafu baada ya hapo una font, unaweza kusema labda ni 10, ni bold, ni sawa, na labda nibadilishe rangi niweke ya njano wewe mwenyewe, so utaicenter, alafu haina tatizo. Ukiona namna gani ina expand. Na sasa hii mzee haijakaa vizuri, unaweza ka change color, labda haionekani vizuri, na click hiyo, Hiyo nikitaka kuweka labda frame na click na kuwa active, alafu nakuja kwenye frame hapo na click, oh, na click inakuwa active namna hiyo. Na kama hii hapa pia nayo haina frame, ukiclick una activate frame, utaiona imekaa namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ramani yako imekaa vizuri namna hiyo. Namna hiyo. Ina vitu vyako vyote vitano, ina frame, ina title ya pili, ina direction ya tatu, ina scale bar ya nne pamoja na statement scale au ratio specification scale ya nne na legend au key ya tano, itakuwa imekamilika. Sasa kutoa output au kuexport upate sasa ile output yako, tunafanyaje? Unakuja Composer, una click Composer alafu unachagua export. Aidha unataka kupeleka kwenye PDF au unataka kupeleka kwenye image. Labda mimi nataka niweke kwenye image niweze kuinsert kwenye document hii ramani yangu, na create image, na export into image, na kuja ninaiandika bwawani, labda bwawa task 1, alafu na save desktop maybe desktop, kisha na save kwenye mfumo wa JPG au unatafuta mfumo tunaotaka labda JPEG, labda hii image yako iwe na quality nzuri, na save. Kisha save, unaweza ukaja ukaitafuta sasa kwenye screen yako hii hapa, unaweza ukai double click, itafunguka. Nitaamua kufungua labda kwa photo, itafunguka namna hiyo. Image yako ita display tayari kwa kuweza kuinsert kwenye document yako namna hiyo. Tayari image yako ni hiyo, imeshakaa mkao wa kuweza ku be inserted labda kwenye shughuli zako. Labda unataka kuinsert kwenye Word document ya report yako, una create document yako labda, alafu na insert document yako, na insert document yako labda namna hiyo. Labda unakuja labda unaandika ramani ya bwawa kuonyesha matumizi ya kilimo cha labda umwagiliaji kwa wakulima wadogo wadogo. Unaona? So unaweza labda ukawa unahitaji labda uwe na project yako ya namna hiyo, maybe ukawa unahitaji hiyo. So una insert sasa ile kazi yako, una insert kwenye Word document yako. Labda nataka insert, unakuja insert picha namna hiyo. Mimi nimeweka desktop, unakuja desktop, unaitafuta desktop hapo, unaitafuta hiyo image bwawa task 1, double click, itafunguka kwenye kazi yako hapa tayari kwa matumizi yako. Labda una project yako, labda tu unaendelea na shughuli zako za kawaida sasa kuitumia ramani yako, labda figure 1, Bwawa la maji kwa umwagiliaji. Yes, utakuwa umemaliza kuandaa ramani yako kutoka kwenye Google, kwenye GIS mpaka kwenye document. So karibu sana, nikukaribishe, nikutakie kazi njema pia utapokuwa unaitumia hii, itakuwa inakurahisishia shughuli zako. Asante sana.